Yako.
Marahaba, ujambo?
Na niko vizuri na nimefurahi kukuona hapa siku ya leo.
Asante sana.
Umefika na nimesikia maneno ambayo umezungumza kumwambia mwanao kwamba hutaki Iddy Pialali afikishe hata raundi ya 3.
Iddy Pialali popote pale ulipo, tunaomba kwa ajili ya interview pale kwenye tunaomba Iddy Pialali popote pale
Ndiyo, nimemwambia mwanangu kaza buti, kazi kazi.
Yaani akifeli sana raundi ya ngapi?
ulipo, tunaomba pale kwenye red carpet kwa ajili ya kuweza kupata kuangalia na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kupiga moja mbili tatu kutokana na hii event ambayo itaweza kuja pale mwezi wa 9 ambapo pambano litaweza kupigwa.
Asizidishe raundi ya 3, KO ionekane pale. Nataka mwanangu amtoe kwa KO. Na Mwenyezi Mungu ataleta wepesi wake, atakaa chini tu.
Ile mara ya kwanza pambano lilivurugika ilikuwaje?
Tunakuomba pale kwenye red carpet kwa ajili ya kuweza kupata
Ulijisikiaje?
Lile pambano lilivyoharibika, kwa kweli mimi sikufurahiwa.
interview na waandishi wa habari kuhusu pambano linalokuja.
Nilisikitika kwa sababu watu walifanya gharama kubwa sana. Na watu walitoka mikoa mbalimbali, wengine walitoka mpaka nchi za jirani. Unaona? Wakubwa wenyewe wa viongozi wameona kabisa kwamba ile sio kichwa, ile ni bahati mbaya. Lakini alikuwa bado hajamwaga damu yule mtoto. Unasikia? Yeye akawa hataki kuendelea na nini kutupa.
Iddy Pialali popote pale ulipo, Iddy Pialali popote pale ulipo, tunakuomba pale kwenye red carpet kwa ajili ya kuweza kupata interview na
Akawa yeye anaomba msaada tu, kanyoosha kabisa mikono. Naomba msaada
Kwamba alizidiwa.
waandishi wa habari kuhusu pambano linalokuja mnamo mwezi wa 9 kurudiana tena na Mfaume Mfaume hapa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam pale katika uwanja wa Uhuru.
kwamba mimi nimeumia, mimi nimeumia. Kumbe alitakiwa yule apige magoti chini kwamba mimi nimefanyaje? Nimepata matatizo, lakini yeye ndo anaomba tu msaada.
Iddy Pialali, basi tunakuomba uweze kuingia kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kupata moja mbili tatu kutoka kwao.
Sasa wale lazima watupe ngumi yule Mfaume, lazima ameendeleze kwa sababu hakufuata sheria.
Karibu sana.
Na watu wangapi wanamwaga damu zaidi ya ile na ngumi zinaendelea. Kwa hiyo nina imani kubwa sana mwanangu atafanya vizuri na anafanya mazoezi makali sana. Kwa hiyo na uhakika atashinda kwa kishindo kikubwa sana. Na mimi ni mamake mzazi, nimemwambia mwanangu kaza buti, kazi kazi.
Nikiripoti live kabisa kutokea vilipo viwanja vya Leaders hapa Kinondoni, ambapo tulikuwa tunakishuhudia zoezi la kusaini mikataba kuelekea pambano la Iddy Pialali pamoja na Mfaume Mfaume.
Sikilizeni maelekezo hayo, sikilizeni maelekezo. Sikilizeni maelekezo.
Pambano hili litakuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Pale jukwaani limefanyika tukio la Iddy Pialali pamoja na Mfaume Mfaume kusaini mikataba ya kurudiwa kwa pambano hili mara baada ya lile la awali kuhairishwa kutokana na lile tukio ambalo lilitafsiriwa kuwa ni nje na boxi.
Mimi ninachozungumza ni hivi, yule mtoto Idi yule game iliyopita yule nilikutana naye Agrey kipindi chake anafanya mazoezi, yeye nilikutana Agrey anazurura, nikamwambiaje Idi? Nikamwambiaje Idi? Ukitoboa mimi game ile ya Arusha nileka pikipiki hizi mbili. Nikamwambiaje ukitoboa yule pale mwenye asema nikamwambia ukitoboa game ukimaliza mimi nakupa pikipiki moja utoboe.
Sisi mashuhuda wa kwanza Mpenja TV tulikuwa hapa live kabisa, mimi Latifa Anafi pamoja na Wilvin John kukuletea mfululizo wa tukio hili. Tayari tumeshashuhudia namna ambavyo Iddy Pialali pamoja na Mfaume Mfaume wakisaini mikataba hiyo.
Yes. Pialali, unasikia maneno hayo?
Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka Marekani, Dubai pamoja na Sina la ziada.
Mimi simjui yule, anaongea, mimi simjui. Anakuja hapa tu kwa sababu kamwona mtu wake Mfaume, lakini
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.